Naam, naitwa Famsa Mohamed, natokea Almadrasat Musawwara iliyopo Kiwalani, almaarufu Wakombozi wa Ng'ambo. Naam, shehe wangu nakusikiliza.
Labda jina hili la Wakombozi wa Ng'ambo lilitokana na uhalisia wa aina gani?
Aisee, hili jina tulilipata kutoka Zanzibar huko huko mwaka 2008. Ilikuwa mara yetu ya pili kwenda Unguja huko Zanzibar. Kipindi kwa tulikuwa tuna undugu na madrasa moja inaitwa Juhudia. Nuriakini, sorry. Juhudia ilikuwa 2002. Baada ya kwenda kule tulikaa Jamvi, and then baada ya kukaa Jamvi wakati tunarudi sasa siku ya maagano mwisho Wazanzibari ndo wakasema aisee, nyinyi ni wakombozi wa ng'ambo. Ehe, ina maana Dar es Salaam, Tanzania bara au Kiwalani, unaweza ukasema hivyo. Lakini pia kwa huku kwetu Ilala, madrasa nyingi za Ilala zimekufa kufa nyingi sana. Madrasa kongwe ilobaki na ambayo bado ipo kwenye form hadi sasa hivi ni Musawwara. Kwa hiyo ndio maana pia hilo jina limeendelea kuwa Wakombozi wa Ng'ambo, kwa sababu kipengele cha Ilala chote ukiangalia darasa ambalo lipo kwenye chati au limebakia kwa nguvu kubwa ni Musawwara kwa sasa hivi. Kwa hiyo jina shehe lilianzia Zanzibar, lakini chimbuko lake.
Tukiangalia jina limeanzia chimbuko lake mjini Zanzibar. Unadhani kwa hapa Dar es Salaam bado jina linakuwa katika kiki ile ile ambayo mlioipata kule Zanzibar?
Jina bado lipo vile vile kwa sababu kama unavyojua Musawwara ni madrasa ambayo ipo kwenye tasnia ya madufu muda mrefu na hadi sasa bado inafanya vizuri, ipo mdomoni mwa watu, watu wanaizungumzia vizuri. Kwa hiyo bado kwenye ukombozi pia tupo hata kwa Dar es Salaam kusema hivyo. Kwa sababu kila mtu ana kei yake, mwingine anajiita hivi, mwingine anajiita hivi. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tushapewa hiyo tukaamua bora tujiite tu hiyo hiyo Wakombozi wa Ng'ambo.
Sawa sawa. Mwalimu, leo tunakwenda katika swala la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda wana Swirwatwa Online TV pamoja na wanambagara na Tanzania mzima wategemee kitu gani?
Aisee, wategemee burudani nzuri sana kwa sababu kwanza aina ya vyuo ambavyo vimekutana, and then hata mazingira ya dufu lenyewe linavyopigwa huku nimesikia kuna dufu mahesabu, lakini Musawwara hapa ndo mahesabu alipozaliwa. Kwa hiyo inshallah leo watu watapata burudani nzuri sana. Hakuna kuloga maji, hakuna kula ubwabwa, kugaragara kwenye ubwabwa, si kufanya nini, dufu tu linachezwa hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah burudani itapatikana nzuri sana.
Mwalimu, kuna watu wanasema Maulid bida. Wewe unaungana nao?
Hapana, siungani nao.
Kwa nini?
Unajua wanadhuoni wapo kwenye ukizani mkubwa sana miaka na miaka. Kila mtu anasema hivi, mwingine anasema hivi. Lakini ukiangalia kwa uhalisia dufu lilipigwa tangu enzi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu, kubishana na mtu kumwambia sio bida sio nini. Umeona eh? Sisi kama tunaamini dufu sio bida, tunapiga dufu kama kawaida yetu.
Sawa, mwalimu, Tanzania bara imekuwa ni kama kawaida ambayo madrasa baadhi zimekuwa na mtindo kwamba kuchelewa katika maagano ama katika makaribisho. Nadhani nini kikubwa ambacho kinasababisha mazingira kama haya kutokwenda na muda?
Unajua tuendelee na kurudi nyuma, madufu tunapiga, lakini kuna maisha baada ya madufu shehe wangu. Kwa hiyo kwa huku kwetu Tanzania bara niseme asilimia 90 vijana wetu wengi sana wanafanya kazi kwenye makampuni au ofisi za watu. Kwa hiyo sasa inategemea, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanachelewa kutoka makazini. Sasa mtu huwezi ukamtoa kazi, yani ukamtoa nyumbani saa 1 au saa 2 wakati kazini bado hajarudi, umeona? Kwa hiyo unakuta ndio tunaimizana mizana hivyo hivyo watu wawai na siku zenyewe zinazofanyika. Umeona? Kwa sababu kama siku labda maybe Jumapili, siku ya Jumapili mtu akichelewa kweli ana makosa. Lakini kama leo umeona ni Ijumaa leo, ina maana siku ya kazi. Kwa kuna watu kweli wanachelewa makazini, ndio maana unaona mambo kama hayo. Ni situation tu za maisha zimebadilika tofauti na miaka zamani.
Nikushukuru mwalimu.
Nashukuru shehe wangu.